Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
BIG CHAWA.
Kazi.
Kazi bana, Daddy Master hapa.
Wow.
So kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waja Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea.
Yeah. Kazi.
Na kama waja kazi, na kama waja niambie baby, yeah.
Kazi. Malizia hapo na kama utantosa.
Kama utantosa mimi nijue baby, yeah.
Man, what a TBT, what a moment, what are those days. Zamani sana I was like Shega, Chelea Pina, Shkopa, Mwake Mwake babake. Na swagani nyingine ilikuwa mbali ya Mwake, Shega, Chelea Pina, Shkopa, nini nyingine?
Yani ndaksi mule mule tu.
Jara Kunfifi, niko mitaa fulani hivi ya Ubungo. Hii location ni wapi na ni shule ya msingi ambayo ulisoma mzee?
Bwana, hii Makuburi inaitwa Makuburi na hii shule ya msingi Makuburi. Saizi kuna nyingine inaitwa Mabibo, lakini hii ni shule ya msingi Makuburi, hapa ni Mabibo Makuburi. Mabibo ziko nyingi, hii Mabibo Makuburi, alafu kona hapo jeshini yani.
Ndio uliposoma hapo umeniambia.
Ya, hapa ndo nimeanza scratching za kwanza kuandika a, ba, cha, nimezianzia hapa yani.
Mpaka bo. Say kazi.
Kazi bana, kazi kweli kweli.
Wow, huyu ni jamaa mmoja hivi mbadi those days. Kama hujui Kadula na machao wengine timu ya mjini ni kwamba mara ya mwisho mimi nawe kukutana, uliweka historia kwa msanii ambaye mimi niko shule Njombe. I see you my homeboys out there. Sikio nakumbuka Big Chawa nilikuwa nimekula uzi fulani hivi mwekundu na jeans moja hivi ya blue, alafu ulivaa shirt full white, all white, all white, ulivaa shirt white.
Kitu fulani hivi nikawa kama nimewapoteza wote hivi, au ulionaje?
Hamna bwana, Big Chawa kwa kinyonge alikufunika.
Njombe kitambo yeye ilivyokuja nilikuwa mzungu mimi yani.
Sema mzee ulikuwa mdogi midogi kweli.
Sure, kitambo.
Hivi ile show alikulipa shilingi ngapi mzee?
Ile nichukua 900 ile nakumbuka kitambo kile.
What?
Ni 900. Ujue kitambo kile mimi nilikuwa navimba jue 9 yani.
900 shilingi ngapi? 90,000? 900,000. Bwana, so exclusive. Mwaka 2005 huko jamaa anapiga show Njombe alilipwa 900,000.
5 na 5 ya.
Can you imagine heading to 1 million 2005.
Na 5.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao walipandisha bei ya msanii kwenye show. Unakubali?
Yeah, ukiacha kupandisha bei kwenye show, yani ilifanya watu wajue mziki huo unatekaga hisia za watu na kuwarudisha watu kwenye rotation ya maisha ambao wanayapenda. Yeah.
Uliseti bei ya muziki kwenye shows, lakini pia ulikuja na sound yako ile unasema Makopa style.
Yeah.
Watoto wote baada ya wewe kutoka ile 2004 mwishoni na Latifa wakaanza kulialia kama wewe.
Yeah.
Haya. Ilikuwaje mpaka kuja na sound kama ile yani ya kubembeleza hivi? Mababies walikuwa busy kiloma midogi.
Bana, kweli kweli, yani ilitokea tu, unajua pia ya Mungu mengi. Nilikaa nikatulia, nikaona, nikawaangalia wakubwa zangu kina Nature wanavyofanya. Hiyo mimi before nilikuwa napenda sana kuchana. Zamani pia nilikuwa nachana kwa sababu yani kwenye history ya muziki huyu mwanangu ndo alikuwa anachana. Sasa mimi nikapenda kuchana kabla sijaujua muziki, kwa hiyo nikamfuata huyu nikawa nachana. Lakini kumbe wakati huo nina sauti ya kuimbia lakini sipendagi kuitumia. Sasa wakati naendelea kuchana hivi, kuna sehemu moja ikajibika chorus, nikasikia kwamba chorus lazima mtu aimbe.
Jamani.
Mwanangu ananiambia chorus tumtafute mtu aimbe. Nikamwambia tunaimbaje? Nikaimba mimi kipande kidogo. Sasa tukitokea sehemu za kutokea hivi kama tunaenda kutafuta mashow huko A B K A huko nini kitambo huko ndo crazy.
Unaikumbuka hiyo chorus ulioimba?
Omi Crazy ndo DJ wetu kitambo hiyo huko maporini.
Unaikumbuka hiyo chorus? Imba kidogo.
Ile chorus tulikuwa tunasemaje ile?
Hebu mwanae Mbidogi huyu hapa, chawa wake Mbidogi tangu kipindi hicho TBT, hebu kidogo gusa hiyo chorus.
Kitambo sana.
Ya ipa ya
Kwa sababu kulikuwa na kicheko, kichekesho na matabiko na mizunguduko, hakicheko, hamichosho. Yaani kitambo hiyo.
What a verse!
Hakicheko, hamichosho. Yaani tunacheka alafu watu wote walikuwa wanacheka.
Alafu kipindi hicho sasa Big Chawa ningekuwepo.
Hapo hapo ikisha hivyo wanapita chini kimelato fulani yani.
Ilikuwa 98 ile.
Na nane hadi tunaenda kuchua ushindi kule wapi huko.
98, 98, 98.
Fifi na kutag ulikuwa wapi 98 kipindi hicho?
Bwana,
Tuambie, tell me 98 ulikuwa wapi? Watu wana TBT nyingi sana kwenye hii industry bwana. Appreciate, really appreciate. Chiki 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 chiki. DJ ndo mimi sasa nasikia chiki chiki chiki.
Ilikuwa hatari, ilikuwa
Inaingia sasa mapenzi kitu gani? Chiki chiki chiki. I see you ladies out there scream hype like what a day.
bwana hatari sana.
Nipigie mapenzi kitu gani hapo, ingizia.
Huamini miujiza mchumba, sauti ya nyuki nasikika, sogea karibu baby, time zishafika, unipe uhuru dia, nikis napotoka, toka mlimani dia, niwe free nakopa, penzi kwa fujo maibu, moyo wangu shauteka, rai Afrika ratidi, mimi ndo wani nasikika, hivi kwa nini dia, moyo wangu nautesa, hivi ushoboki dia, inavyonipenda East Africa.
Adidia. My boy. Radio, afu inaingia verse ya Big Chawa sasa.
Wow, Michael.
Ah.
Tuko kwenye 1 2 3 unafanya interview.
Mama shikamo. Mama shikamo, njoo mama, karibu karibu njoo. Tukutana na mama hapa jamani. Big Chawa.
Wimbo huo.
Ehe, mama. Eh bwana Jara Fifi, niko na mama hapa. Shikamo. Kijana wako huyu, wimbo unakukumbusha wapi mama? Unakukumbusha wapi?
Huo wimbo uleta utata huo. Wakasema Lydia, unaona?
Wapi? Ilileta mtoto wapi mama?
Makuburi.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Watu walipigana? Ah, mama tuambie ilikuwaje? Mama yote nataka wasikie historia ilikuwaje?
Mpaka akatokea mtu akamziba Lydia, Lydia hamna kupita hapa. Hamna kupita hapa. Wewe ndio unamchukua mbi wewe.
Ndio namchukua nani?
Wimbo huo huo.
MB Dogg nimepea password hiyo na mama pale. Bwana so funny hapa. Makuburi.
Pita tu anakwambia njoo njoo njoo. Sikia sikia.
Mama tupe story.
Pale Dia, kumbe
Tupe story ilikuwaje?
Hii ndio. Watu wakajua kabisa.
Wewe tuambie kwa ufupi tu ilikuwaje ile story. Eh?
Mpaka nipe ruhusa yule pale.
Eh, MB Dogg mpe ruhusa mama. Mpe ruhusa mama. Eh, tupe story amekuruhusu. Kwa ufupi tu ilikuwaje hiyo story? Mkumbushe MB Dogg kama anakumbuka ilikuwaje.
Huu wimbo wakati unaanza huu, huyu hapa alikuwa na mdogo wake anaitwa Lydia. Si ndio? Alikuwa na mdogo wake anaitwa Lydia.
Njoo MB Dogg njoo.
Ndio.
Lydia ni mtoto wangu mimi, wote hawa wajomba zake, kaka zake hawa hapa.
Kweli kabisa.
Njoo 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 njoo.
Lakini wale ambao walikuwa hawajui kwamba huyu na Lydia wakoje, wakawa wana panic wakisikia huo wimbo.
Eh.
Kwa nini muimbe Lydia? Kumbe ulikuwa unaitwa Dia.
Ah, India, sio Lydia. I miss you my baby.
Kumbe wanasema na miss Lydia, kumbe wanasema Dia.
Kwa akajua anamwimbia dada yake.
Akaja kapigwa.
MB Dogg.
Mwanangu mimi.
Ulia ulia ulia.
I say.
Mamake na anaitwa Lydia.
Ah, yule ndo mama ndo mamake, yule mtoto wake, mamake ni Lydia yule mtoto.
Na huyu.
Na huyu hapa. Njoo njoo, unaitwa nani njoo?
Ah, jina yake sina.
Njoo.
Itasikika wapi jamani nyie?
Tunataka tukumbuke vitu vingi. Kwa hiyo alipigwa mamake yule kwa sababu ya wimbo wa MB Dogg.
Alipigwa hata wakati kuna kipindi MB Dogg alikuwa kwenye CD, kwenye studio, ukawa unaelezea kwenye radio. Mimi nikawa nasikia, nikamwambia radio nakumbuka kile kibao kilichopigwa njiani kule mpaka mapaja akaja kuamua.
Hiyo story ilikuwa nilisikiaga tu, lakini sikuwahi kuzipataga kama ulivyoniambia wewe leo, na kama bahati umekutana naye.
Alipigwa. Alipigwa.
Jamani.
Kumbe hii dia, I miss you dia. Kumbe anasema eti Lydia, I miss you Lydia.
Big Chawa nikukundie. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.